Hili ambapo hali ya wasiwasi inaendelea kutanda mjini Kibwezi, Makueni, huku familia za vijana wawili waliopoteza maisha yao kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi mjini humo siku ya Jumanne wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z zikililia haki ya wapendwa wao. Dennis Wanga Lubanga na mwenzake Alex Muteti waliuawa kwa risasi huku mwingine Tyson Charles Odhiambo akiendelea kupokea matibabu kwenye hospitali ya Makindu. Hii hapa taarifa ya Steven Nzioka.
Siku ya Jumanne, waandamanaji Kibwezi walionekana kuwalemea maafisa wa polisi na kulemaza shughuli zozote. Kilele cha maandamano haya kikawa ni mauaji ya vijana wawili. Hii leo familia ya Alex Muteti ikifika kwenye makafani ya hospitali ya Makindu kuutambua mwili wa mpendwa wao. Miili ya wawili hao ililetwa hapa na maafisa wa polisi kama ya watu wasiojulikana ambao waliokotwa mjini Kibwezi.
Mtoto wetu hakuwa kwa maandamano. Chenye mimi naweza kusema, mtoto wetu tunataka haki. Kwa kweli hii serikali sio serikali ya ukweli. Alikuwa mwaka wa kwanza tangu atoke shuleni form 4. Tulikuwa tunangojea tumpeleke college ndiye aendelee na masomo.
Mahali alipigwa risasi ni hapa kwa tumbo, na huyo kama alikuwa anaandamana angevyatuliwa kwa tumbo, angevyatuliwa mgongo kiwa amekimbia.
Majirani wa Dennis Wanga Lubanga kutoka kijiji cha Kibwezi mjini wakielezea kuwa alikuwa tu ametoka kazini kabla ya kupatana na kifo chake.
Na ile hata si kama walimshoot, ile ni kama wali execute. Juu walimpiga risasi na wakaingia kwa gari wakicheka. Si mazee hatusikii poa. Juu wale polisi si tunajua wanafaa kutulinda, lakini sasa wakianza kutuua, si unaona hiyo si poa.
Wakazi kutoka kitongoji duni cha Kibwezi mjini wakitupa taswira ya vijana ambao walikuwa watulivu hadi kifo chao.
Sasa gari ilipotoka pande hii kwa kiwanja ikiteremka chini ikaja spidi sana, na ilipofika hapa mbele kwenye ule mti ndio ilipiga breki. Sasa ndio walifiatulia hawa vijana risasi. Huyu mmoja akapigwa ya tumbo akaanguka hapa, huyu mwingine akapigwa kifua, alafu ndio akaendelea na safari. Na hapa mjini kulikuwa hakuna maandamano.
Tyson Charles Odhiambo ni mmoja wa wale walioponea kwa tundu la shindano baada ya kupigwa risasi mguuni.
Kufika mahali nikapatana na gari ya maskari wakiwa wanageuka wanarudi side ya police station. Hapo ilikuwa ni Kibwezi Belka, hapa karibu na MC5. Mimi kugeuka nyuma wakanipiga risasi ya mguu na nilishtukia tu kama ganzi, nikaanguka chini nikapoteza ufahamu. Nilijipata niko Amref nikiwa nimebebwa na mabeshte.
So niko kwenye harakati ngumu, vile kijana ameumia, yeye ndiye alikuwa akipiga bodaboda kidogo, ananisapoti kidogo kule kupitia watoto.
Watu wengine wawili akiwa ni Rael Ngina na Joseph Motie walitibiwa kutokana na majeraha ya risasi hospitalini Kibwezi na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Maisha ya Alex Muteti na mwenzake Dennis Lubanga Wanga yalikatizwa na maafisa wa polisi ghafla pale maafisa hao waliwamiminia vijana hao risasi. Inadaiwa kuwa vijana hao walikuwa wameketi hapa na hawakuwa waandamanaji. Steven Nzioka, KTN News, Kibwezi, Makueni.
Na watoto mayatima wanaopitia dhuluma za kila aina wamepata afueni baada ya serikali kubuni sheria.